Nyi watu jo mnatukosea. Tumeitisha madea mtupatii bana.
Si kuna jamaa alisema tumpigie simu, Eric Nalo.
Oh, really?
Eric Nalo. Nako namba Eric Nalo.
Eric Nalo alisema tumpigie simu kama hiyo ndo dia yake.
Eric Nalo kupeana namba.
Haukupeana namba na unataka upigiwe kwa show, hiyo dea haiwezi.
Anataka tumtumie fax ni.
Hapa tunataka kupima na ujinga, msi ako na dea crazy. Tulishafikisha thao, tunangoja hiyo dea.
Na kuna jamaa alitusponsor na juice na hajacheza.
Man.
Sijui anaitwa ni Manamba ama ni Malamba.
Manze hizo majuo tukam. Sasa tunakunywa tu maji ya tap.
Jo.
Haya, karibuni show. Leo sasa badala ya dea kuna msee aliuliza swali fulani na ndio tunataka kuguzia. Hata hatutaki riba mob leo. Unakumbuka hiyo story?
Huyu jamaa lakini unachaji ongee hivyo na hajasema alikuwa wapi last time.
Nani?
Bana.
Last time siku gani sielewi.
Oh, wewe hujai hata.
Hatukupost.
Msee.
Bana sijai hata wewe
Oh.
Hatukuipost.
Oh, ni Zipa hapa ndo hayuko leo.
information.
Ni Zipa hapa ameniconfuse.
Bana Zipa bado hayuko.
Una confuse hao wawili.
Unaniconfuse aje?
Shirawa Makwere.
Unaniconfuse aje na Zipa hapa na venye wamama wanalia na kushaga meno.
Zipa hapa mahali yako amezima.
Hatukuipost.
Kwanza wakiona hii goti hii fulani.
Gani? Oh.
Umeilea miaka yako yote tangu ukuwe high school. So badala ya watu kutupea dea, kuna msee aliuliza comment fulani. Steve, hebu tukumbushe hiyo comment.
Lakini hata before tuendelee, tuko na guest hapa. Mtanashati. Wababa wanalia na kushaga meno.
Wababa wanatoa shati.
Jiintroduce hapo, watu wetu waone hiyo smile safi.
Hello, hello. I'm Morel, I'm a makeup artist. Na leo tunajibamba.
Karibu sana.
Karibu kabisa.
Karibu, karibu.
Wewe ndio umejua.
Karibu.
Karibu kwenye show.
Lazima umefanya fiti kuintroduce nini yako pia, mboka yako ni
Karibu kwenye show.
Kweli.
Lakini
muhimu.
Asante.
unajua hata the main reason why tulikuwa tumemleta, umdem ako very conversant na a little bit of toxicity of people. Unajua akifanya makeup artist hapo pia anaonanga vitu mingi.
Yeah.
Akifanya mavilimbwende.
Hey, manze, people are toxic.
Unaona? Si ndio? People are toxic out here.
Hey.
It's crazy. So huyu msee alikuwa ameuliza, how do we deal with toxic relationship? Iwe in work, iwe in romance life, iwe in the family setup. Inakuanga how do you cope with that kind of life? Because inasumbua wase wengi hapa nje. Tangu COVID happen, toxicity imekuwa kibao na iendi.
Ai, ni COVID peke yake ama hata ni hapo
Si ndio?
Hey.
before?
Imekuwa tu, I think
Imekuwa hata before, imekuwa.
Okay,
Ingine hata kutoka childhood.
imeaggravated.
I think kitu COVID ilifanya, COVID ili expose kwa sababu ya lockdown, wasee kukaa mtaani pamoja for long.
Zingine. Ah, true.
Unajua mmezoea hata kama uko na msee wako, ni asubuhi mnatoka job, kwa heri, kwa heri, mnapatana jioni, siku yako imekuaje, mmebeat, mna doze. But
Shot mbili
Mnapitana.
sasa saa hii,
mnalala. Shot mbili mnalala.
na kama umechoka sana ni moja.
Shot mbili za?
Shot chrome.
Oh. Chrome.
Unasikia sasa?
Oh.
Mna doze. Na hiyo cycle inaendelea.
Sikia
Eh,
Ikifika ati sijui ni
paka shule.
Ah, wewe, tulia.
Iza, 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 wacha nyamaza. Ni venye ameniudhi akisema hivyo hadi shot gani? No.
Cheza chini.
Na anajifanya pasta hapa.
Sawa, Bana, mtu ngono.
Kwenda.
Pasta.
So ikifika sijui ni weekend, sijui mmeenda kwa best yenu ama best yenu amekaa ama relative, Sunday church, as in routine, amna ile time mob pamoja.
Kabisa.
Yeah.
Sasa COVID venye ili hit, lockdown, auendi job, mko hapo 24/7
Yeah.
Eh.
pamoja kutoka asubuhi mpaka jioni, unaona kila kitu yenye huko unaona.
Yeah.
Umstand hivyo. Zile maufala work husband ndo alikuwa anakukava saini wewe zimeangukia.
True, true.
Hapo ndo toxicity ilianza kukua exposed. Hapo ndo watu walianza kuiona more and more.
Yeah, yeah, that's true.
Lakini uona feel aje Morel? Juu mi nakumbuka tukiwa bado wachanga nilikuwa naonaga maanti zangu fulani hapo wakwaga na nini. Wakwaga tu na vibe fiti.
Na vibe poa.
Mi na feel ilianza tu kitambo. Juu mi nikiwa mpienga nilikuwa naona kuna anti yangu fulani akiingia mood hu change.
True.
Anko yangu fulani hapo hivyo asipokuwa unaona mambo tu inaenda fiti. But akiwa tu
Yeah. Na nisaidia mabuda sana sana ndio inakuwa na
Cheki, hebu rudia venye umesema. Cheki,
By the way.
urada.
ngoja, rudia venye umesema. Nani akiingia?
Uncle.
Anti fulani
Alafu anko kama yuko, vibe sio right.
kama anko hayuko
Si ndio?
I think hata mimi hiyo time ya COVID, I was kind of depressed.
Juu hiyo ndo time kila kitu ina catch up, relationship, family issues, your own life, you know, you have your own shit going on.
Yeah.
So kila kitu ina catch up hii time na umekaa na hakuna kitu unaweza do. Depression inakuwa mbaya.
Na ni kwa sababu huko unajua kucope nayo ama ilikuwa ni new?
No, tulikuwa venye tu amesema, tulikuanga all over. Hakuna time tulikuanga tu tushaikaa chini even for a week kwa nyumba tu straight. So ukikaa and then hizi vitu zote zina come together, unaka feel.
Unajua kuna time tukiwa na Nathan. Nathan, unakumbuka kuna time tumeishi nini, tumeishi pamoja. Tukitry ku check. Unajua nakuona kwanza madigolo, acha ujinga. Kuna time tulikuwa tuna share space na umse, eh? Na then hiyo by then ndo tulikuwa tunaanza kuishi Nairobi. Umse kidogo alikuwa anapiga dawa, ananyunyizia dawa kwa flowers.
Ile mboka yake hapa
Ile flower family.
Akilipwa 3,000 mwezi mzima.
3,000 ilikuwa mingi buda, umesahau.
Ilikuwa ni alikuwa alipwa ni
Damn.
Ilikuwa 1500 buda.
1500 mwezi mzima per month. Na bado anakatwa pay. Sawa.
Acha hizo.
Sasa, tusicheke, kuna msee manze anagetio.
Wow.
Sasa, huyu msee, unaona?
Mtu, lakini mtu akona wewe wacha. Mtu akona 1500 hawezi katwa pay. Pay waga 24K kwenda juu.
Lakini nikwambie, niseme kitu before umalize.
Wacha nimalize story yangu. Kwani story yangu ama story yenu?
Sawa? Cheki.
Wacheni niongee.
Sawa, maliza.
Wacheni.
Maliza basi master.
Wacheni story au
Maliza.
usinikatie.
Sawa.
Sasa ikahappen msee tuko na yeye. Tuna share space na yeye. Huyu guys alikuwa anafanya vitu zilikuwa zinanikatia. Na yeye alikuwa anafanya vitu zinanikatia.
Kama nini?
Kama nilikuwa na pillow yangu ingine hapo hivyo. Hiyo pillow nilikuwa na love sana. Lakini msee naweza kama nipate yeye alidozi hiyo pillow.
Hivyo, rada.
Namuuliza unadu nini? Yaani kuna vitu kidogo personal sikuwa naweza penda kushare.
Wow.
Unaona? Na because huyu msee ni best yangu. Na pia unajua tujaishi kwa space moja for long pamoja. So kuna vitu anaweza do, nashindwa msee anadu nini? Msee, nini, ukitoka nje funga mlango. Unaona? Na kumbe yeye hapendi kufunga mlango akitoka nje. Unaona hiyo ndio situation. Yaani kuna two little things zenye zilikuwa zina
I know. The little things zinakuudhi.
But
Uliwahi mwambia ama umekaa kufungua roho saa hii?
imagine nafungua roho saa hii.
Tuwapatie space.
Ah, uko serious?
Tuwapatie time.
Bana, umse hata
Cheki na hiyo time.
Miaka ngapi hizo?
pillow nilimwachianga juu jao kidogo tuvunjane juu hiyo pillow. Hiyo pillow lakini ilikuwa chafu.
Ati, mbona ungejinunulia pillow yako kama unapenda pillow?
Hiyo pillow ilikuwa sijui na nini, ilikuwa tu poa.
Mlikuwa tu mnaitaka.
Tulikuwa tunaita sijui ilikuwa orthopedic.
Si ati hiyo ilikuwa pillow peke yake. Pillow zilikuwa kaa 4 5, lakini kuna hiyo moja tu, eh?
But hiyo tu.
But kuna vitu kidogo zenye during COVID zilikuwa zina happen our spouses zenye haukuielewa. Sasa ndio unaanza kuangalia, na huyu mama mzee. Kumbe ako na kichwa big hivi.
Watu hawajazoeana, acha nikuseme, watu hawajazoeana brother. Sikia, watu walijuana kwa club, sawa?
True.
Na kila mtu anakuanga kazi yake.
Kazi yake.
Huyu mama anafanya kazi maybe pali tao, huyu chali anafanya kazi maybe area ingine tao.
Westi.
Mtoi amecome through, bro. Wataiona na saa ngapi? Unajua hawajuani, wako na ile love. Love, unaona love, wako na love. Lakini kuna kitu ina lack ni heshima.
Wana.
Yaani wanaona hivi, mimi niko na do,
Mmezoeana sana.
By the way, hakuna respect.
wewe uko na do, tuko COVID.
I know.
Mimi nakaa hivi naitisha tugorana twangu na nduthi.
Mwingine KFC.
Sikuitishi zako KFC ya upiki. Na mimi ni budapo nataka kupikiwa na mama. Mama anashindwa, hiki kimami siwezi kipikia mimi.
Kiugali.
Walai.
Mimi. Oh.
Lakini hiyo, so which means toxic relationship ilikuwa inatokea juu haujajua, hamjuani, kutoka kwa rela, kutoka kwa spouses, hata mabest.
Hamjuani. So unatulia na msee, unapata true colors za msee ndio unakuja una
But huoni kama hiyo story ya kupika hiyo ni rahisi kama pia unaweza pika, you know?
zi, zi, zi.
Listen, if you feeling that wewe si unapenda kupika?
Uko njaa.
Napenda kuspin, napenda.
Personally, you love cooking. Imagine sasa kama pia mimi unimeet, pia mimi napenda kupika, lakini kila time mimi ndo napikanga.
Lakini okay, kuna ile ndapika.
It's exhausting.
Umetumwa nini? Kuna mtu amekutuma, kuna mtu amekuongelesha before hii show ianze. Juu mimi sipendi kupika.
Lakini unajua kupika.
Lakini
Lakini najua kupika but sipendi.
Umse kwanza anatupikiaga mchele ingine, sijui inaitwa bufa ama bafu.
Osh.
Bra.
mbaya natakangi kuspina, yani mbaya, acha hizo.
Ile mchele inakuwa ati mbaya. Hiyo ni baddest.
Ni baddest.
Manze anakaga mchele hivi, hadi udai kuona nyagus.
Z, bro, bro, wacha mchele. Umesahau zile maspinach fulani za cream.
Na mbona ananirushia ngori saa yote brother?
Sijua sasa hiyo
Ngori.
Sasa unapenda.
ndio toxic relationship sasa.
Hii ni toxic relationship. Hii ni example.
Sasa hii ni toxic. Sasa anakutumia vibaya.
Ananitumia vibaya.
Hapo ndo na hivyo ndo mademu husikia.
Bas. Bas.
Thank you.
Anyway.
Hebu ngoja, ngoja, ngoja da.
Si ndio? High five.
Sare. Yani umetoto yoyote.
We are talking. We are talking.
Bro, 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 bro. Unataka kuandikwa Classic 105 nini?
Ah, zi. Ah, tuendelee,
Let me tell you, Maina.
Let me tell you, Vosti.
ulikuwa unasema kitu. Maina. Huyu msee alikuwa anasema poa. Alikuwa anasema heshima ikianza kukua ndogo, sasa hapo ndio sasa nini toxic.
Cheki, si ikianza kuwa ndogo, heshimu kuwa ndogo from the word go. Ni venye watu wanakwanga
Okay.
Hawaonyeshanangi.
imeifunika na love.
True.
Sawa?
Okay, let me
Na love. Unaona hiyo bro, hiyo love imefanya watu wakosane.
Wacha nikwambie, watu hufikiria relationship ni love peke yake. Kuna vitu mingi
Ukweli,
Zina.
zaidi.
ukweli.
Hawaekeagi hizo zingine maanani.
Watu
Yeah, in
Na
wanakuanga na
that case.
what if ukiwekea maanani?
Hata alafu hata unapataga wasee ati wanaambia na wanapendana na si mabeste. Unajua unaweza kuwa unaishi na msee ati ni mnapendana na nyi si mabeste.
mnapendana ninyi si mamorio, eh.
Kweli.
Kuna pia friendship.
Aje, mbona tukalishane?
Mko na kitu inaitwa shameless regard of boundaries, hautambui hiyo.
Wow.
Yaani mtu anaingia hata saa 3 namuuliza ulikuwa wapi?
Okay.
Mtu anashindwa, mimi hadi mokoro wangu jua mwisho akiniuliza hivyo nikiwa jam session.
Aniulizangi.
We ni nani?
Sasa mmedupoa.
Mi sasa ni 10, 10, 15 years later.
Mmedupoa sana juu kuna viewer wetu mmoja alikuwa ameuliza swali moja, mmeihit vizuri sana. Alikuwa ameuliza, alikuwa amesema tuongelelee is love enough in a marriage?
Relationship.
Bro, mimi
Love peke yake.
No, it's not.
love, wacha niseme F love, bro, sorry to say, eh?
Hata true.
Fuck love.
Respect.
Fuck love, man.
Fuck love.
Cheki, wacha nikushow.
So
Mi sahi venye mi najua.
Ni mzamani mgetu watoi kama wanyama.
Sikia, wacha nikushow. Mi sahi venye mi husema heri uniheshimu kuliko unipende. Unajua kwa nini, brother? Unaona sahi mimi na understand.
Ukweli.
Mamokoro wetu nikimwangalianga hivi naona huu mokoro wangu amekaa na mbuyu wangu venye na mezo 40 fucking years. Eh?
Bro, unaacha mic.
Ati sorry. 40 years. Bro, unajua madhako atakuja kuambia, unajua mimi nimepata baba yako mara ngapi kwa lodging? Unajua nimemshika. Na mbuyu wako atakuja kuambia, unajua mokoro wako nimeona akikandwa.
Damn. Ay.
Akikandwa live ati ngai. Ha, utajua
Well.
Alizamu.
amezamwa nikicheki na amekam nimemsamea. Inakuanga hivyo, hiyo ni miaka chwani bro, unadhani miaka chwani ni kidogo?
Miaka 20. Lakini anyawa
So you can forgive infidelity?
So wacha nikushow, inategemea, lakini
Inategemea nini?
Nah.
siwezi.
Inategemea
No, you men are petty, but
Inategemea na nini?
Eh?
Inategemea na nini?
truth be told,
Sikia, anasema we are petty, why?
Cheki.
do you know women forgive, but men don't.
Ah, peti aje. Wa, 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 wa.
Hivi tu mara moja hivi mtu amekuondokea ama ame lose interest.
Sare, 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 sare.
Unajua kwa nini?
Zi, zi, zi.
Kwa sababu
Vice versa, ni
Let me tell you.
wacha nikujibu,
vice versa.
Wacha kujibu.
Ni vice versa.
Walai.
nikujibu, nikujibu.
Asikia.
Kwa sababu women cheat for the emotion. Wanaume tu ni physical.
Hapana. No. Ah, sawa.
Walai,
Which is true.
Wacha niadisie, wacha niadisie.
sikiza hivi, sikiza hivi.
Umepiga point.
Wacha nikwambie, wacha nikwambie mrasta.
Umepiga point, lakini pia women cheat to end a relationship, bro.
Hiyo topic imeniwahi.
Women cheat to end a relationship.
Juu sahii niko na mambo. Women cheat to end a relationship.
To end a relationship.
Okay.
Men cheat to save a relationship.
No, but do you know something? Me, I'm not cheating.
Is it true or false? Well, I'm not saying you are cheating, but is it true?
No, me, I'll not be cheating. Skia, skia. The
Wacha.
Is it true or false?
moment I go with someone else, me, I'll not be cheating.
Skia, it has ended kitambo.
Me, na move on.
Thank you.
Nona.
That's why I've said
Hey.
Exactly.
women cheat to end a relationship and men cheat to save a relationship.
Nathan, unaonaje?
Are you serious?
And that is not cheating. Hiyo ni nature yake, bro.
Nathan is very pregnant with information.
Hiyo ni nature ya boys.
Mimi nilikuwa nataka tu kuambia kitu moja. The reason
Men
Ebu ngoja.
why
Ebu sikia,
wanaweza kuwa loyal.
Hebu sikieni Mlami Kenya anasema.
Mlami anasemaje?
the reason why wasee wa uaga wa nini wa maboi wasemea hii madem juu ile saa ilitoka aliharakisha kuirudisha. Nether na tulikuwa nasema nini?
Ati nini?
Bana, unakaa hivi una imagine mtu wako alishika ingine
Si
Alishikia shughuli
anairudisha,
pia mi na
Walai.
akairudisha.
imagine mtu wangu
anaipiga alafu
Ah, sare jo
akikula na huko nje.
ufala.
brother.
Anyway.
Hizo vitu jo brother umiza roho.
Nathan anasemaje?
Okay, acha niongelee hiyo toxicity, eh?
Eh?
Unajua tumesema ni msana kwa toxic because for example umepeana hiyo nini ya COVID, eh? Mmekaa pamoja ni space moja alafu unaanza kuona flow za mse na ufurahi. Toxicity inaletwa vitu mingi sana. That's one of them. Kuna msee mwenye he himself personally ni msee amekuwa toxic. Alafu maybe the environment amekuwa nini raised up in imembuild na akakuwa toxic yeye mwenyewe. So unakuja kwa relationship msee, we mwenyewe hujaheal.
By the gonga tu brother.
Unaelewa?
Kumbe unaona venye alikuwa pregnant.
Inaanza kwa roots. Jamaa chuma ilikuwa kwa riko.
Amezaa watu watano.
So unakuja unaishow, unashow hiyo toxicity in everything you do.
That's true.
Na so
So let me ask
So
Inaanza na
you.
how do you, first of all, how do you quench down your toxicity?
roots.
Yes, unapenda umse na ni toxic relationship venye iko, utamtulizaje now that ametoka? So ni mse mwenye ako discarded ama utafanya nini?
Huyu ni mse basically before hata uingie kwa hiyo nini relationship, uko na mabest, si ndio?
Relationship.
You have best friends. Au ni wasee wenye wanafaa kuwa na kushow already like you're toxic.
Oh.
So before you commit yourself to a relationship, you need to heal first, manze.
Unakumbuka nikiwaambia
Because unajua wasee wengi Most people wana rush into relationship because of obvious reasons.
Hizo mahaga big.
Peer pressure.
But these people don't wanna heal. Juu wanatafuta mtu mwingine mtoxic kama tu wao.
Lakini unataka kuniambia
Then they continue. Hivo, hivo, like it's a pattern.
Bro, unakumbuka nikikwambia
Naweza ingia kwa klabu nione tu pajar mde mrembo hivi na bado tu ni toxic.
So unasema wanasaga meno.
Wanashaga meno.
In the words of Wilson, men are visual.
Ndio hii.
Visual beings.
Men are visual beings.
Utaona alisemaje watu wako stuck in relationships kwa sababu ya haga bigi, in toxic relationships kwa sababu ya haga bigi.
Uko serious?
Hakukosea.
Hey.
Kwa sababu hiyo ndo kitu ilikuwa attract.
You're not happy.
Hiyo ndo kitu ilikuwa attract.
Actually,
Wewe unataka watu wakuambia manzi ya mandazi.
Alafu unakaa hivi,
Wagajo mtu wangu Douglas.
What?
Alafu sasa shida ya wanaume, wacha nikwambie shida ya wanaume ni kuna ego na hiyo social status kuonekana.
Aki wanaume.
Na hiyo ndio drive mwanaume, bro.
Social status, hiyo ndo kitu kudrive na ni zile vitu ziko around wewe. Hiyo ndo kitu nini kitambo walikuwa wanahesabu wealth by family, sheep, cattle, hizo vitu uko nazo. Wives uko na wangapi, vitu kaa hizo, hizo ufala tu. Sahi pia msee anataka aonekane ndio yeye ndo ako na ule msee anaweza nini. So unapata msee
Akiingia klabu na mama, kila mtu anamtii.
Safi.
akiingia, kila mtu anamtii. Ati yeye wewe mtu wako hivyo. So unapata msee ako hapo na hata hayuko happy.
Na so mdem hata ajui mathematics, ajui dhafu tu simple ya
Alafu Unapata ule msee ako right for yeye.
Bosi. Imekushika ni?
Unanimaliza ndugu.
Ah, si, unapata kamdem ako na haga bigi. Mi kama najua kuna mdem fulani best ya mine.
Lakini mbona tunaongelea madem wako na haga bigi?
Sana. Wacha nikwambie.
Si lazima wako na haga bigi, bro.
Ule mdem ako best, ule mdem ako safi sana, lakini KCPE mdem alipata 62 marks.
Out of 500.
Out of 500.
Ama ni marks peke yake.
Out of, wallahi tena.
Lakini bro, wacha nikushow.
Hey, ule mdem
Wacha nikucut short, bro.
yani hadi sikuelewa.
Wacha nikucut too short. Sikia.
Kizungu yake akibonga.
Sikia ndugu. Wacha nikucut short kidogo. Sawa? Kuna huyo unasema amepata 62.
Hutaki nimalize.
Ngoja. Kuna huyo utasema amepata 62, hiyo girl dem alipata 62 KCPE, bla bla bla. Lakini kuna the same girl dem mwenye alipata the same marks, ameandika watu wako na ma A plus whatever whatever. Ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja nikupatie point yangu, sawa? Huyo girl dem alipata hiyo 62, alichoose kubaki hiyo position ya 62. Sawa? Huyo ni lazy ass shit. Sawa? Ameingia pale mtandao, anapiga piga pale, anaona ehe, kumbe siku hizi trend ni kuwa na nyake kinyash.
Haga big.
Eh?
Morira.
So anajua ndio trend pale, anakimbia pale anatafuta mafuta zinapigwa nini
Which si vibaya.
River Road pale.
nini nini, River Road pale, cellule inaitwa cell ile kama mafuta fulani inaitwa nini?
Ako.
Carolite.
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 Bro, unazijua.
Eh?
Hiyo inafanya kazi gani?
Ah, bro, hiyo harufu tunaisikianga jo brother.
Hebu vidole, hebu vidole.
Wewe, West
Uoni?
Knuckles, na mbona knuckles zako ni black kushinda uso?
nini? Mimi ni boxer, brother.
Oh,
Juu mimi nilikuwa nashindwa rada.
Asi unajua naweza kugota anytime, wewe tulia.
Caroline acheza. But unajua amesema ukweli, wewe kama mdem, for you umekuja kwa relationship, lazima ukam na kitu yenye unaweza offer more than sex. Na get sex is good, sex is nice.
Not is good, sex is
But don't you feel that is limiting?
I'm not limiting.
the thing. Bro, not sex is good.
Sex is key.
Hiyo ndio kila kitu, brother.
Ndio kila kitu, sikatai.
Hiyo, sikia, hiyo si good.
Lakini Sikia hii malaya.
Bro, yes, sikia hii West.
Wacha nikushow.
Tulia. Wacha nikupeleke na rada. Cheki master. Fanya aje? Hebu niambie kama ni ukweli ama ni uongo. Huyu jamaa anasema ati sex is good. Bro, kitu ya kwanza tukijuana tukujuana juu ya masomo. Kuna ile attraction kitandani.
Ya sex.
Si ya sex. Kuna ile tu kitu niliona tu.
Kuna kitu unaweza nipea.
Kitu sasa umesema pajar. Hakuna kitu kingine umetaja. We kitu na kudrive ni mapaja sexy, si ndio? Bas. So Galdem amekuona hivi, ameona Gethori akajua huu nendo ananizama. Bro, watu wako driven na nini?
Unaona sasa
Sex.
Na sex.
Ala, ndio maana nimesema COVID iliharibika juu ya nini? Watu walikam wakajuana later.
Beyond sex.
Yani mtu tu anajuanga ni sekete tu, sekete sekete. Lakini sasa mnakaa mnajiona, wewe ndio unakuja unasema gai gai gai. Kumbe huyu boy anakuanga fala hivyo. Tena dem anaangalia, chali anaangalia, anasema huyu boy ni ngwest.
Nivo.
Huyu dem ni ngwest.
Huyu ni fala.
Ni fala hata juu kuspin.
Na si uongo.
Kucha zinafika huku hadi boys tunajiuliza huyu dem huyu jipanguzaje mkundu. Kucha zinafika huku bro.
Si uongo.
Hadi mimi mpaka hiyo mpaka wale cheki, ah wewe uko sawa.
Ushaisikia akinuka ukimkula.
Hizo makucha naona ziko fine.
Huyu ni wewe
Unaona?
Hizo hizo usikiagi saa hizo.
Zinafika huku sijui nini. Bro, how do you wipe your ass, bro?
Anakula hivi ugali. Yeah, that's true.
Eh, bro, piga hesabu zingine wewe unasema umeingia
Nini?
Ushaisikia ikitoa harufu?
unaenda kutafuta Uliza maboy wewe bro, tusiongelee hiyo story saa hii,
Saa hizo huwezi sikia.
Tusiingilie huko.
tutachukiwa
Let's not
Tutachukiwa.
na wanashaga
go there.
Unajua lakini wanashaga meno watasema, unajua kusema tu kweli, kuna youthman wa mine.
meno. Watu waseme ukweli, watu wakate kucha bro.
Alikuwa backshot. So acha nikwambie alikuwa backshot, eh? Alikuwa backshot. Ndo ya, kwenye hapo, eh? Alipiga pu, karufu kaka.
Piga.
Ikatoka tu, akaona hapana.
Napiganga
Labda sikuisikia vizuri. Akaitoa tena akaipiga pu. Harufu ikatoka, alitapiga tu kwa mgongo.
tena pale cheki pale Manyuri na kwa ngozi avocado.
Bana, lakini unajua sasa ile alipigwa.
Ngozi avocado.
Oh no.
Huyu mdeo akaamka tu, huyu mdeo akamuuliza, akamwambia msiku, wacha niende tu mtaa.
Hata kumwambia ukweli.
Alimwambia let's be friends.
Bro, lakini wacha niwaambie, nimejua tu kitu moja.
Thank you. Tena utapata gale pale Instagram amechachisha.
Nyinyi wote ni maniukama.
Uko serious?
Kwani hamjui ile vako ya katisho?
Katisho kwa gani?
Napiga tisho.
Katisho.
Unaipiga mask.
Zi unakapiga hivi juu katisho. Kwani hamjui hiyo form?
Tisho unaipiganga hivi ni venye
Harufu inaingia hapa kwa tumbo.
Inakava sura yote.
Inaingia tu hapo.
Alafu uende mtaa ukinuka kifua ikinuka.
Wewe ukitoka unatoa hivi.
Rada.
unajua ina collect.
Siwezi absorbia harufu.
Ina collect.
Unasikia
Utaicollect.
Hebu acha niwashow.
venye hawa watu wa
Hawa ni wa cover the face and fire the base.
Acheni niwa
I know.
Ndio hawa.
ba ando ufunika watu na pillow kwa uso.
Unasema?
Acha niwashow. Kuna point mse ameongelea, imefanya nikafikiria. Mse amesema wasee hupatana tayari wakiwa na toxicity in them kwa sababu ya zile upbringing wamekuwa nazo. Brings up two things. Kitu nishaiwaambia tena. Mnapatana na msee ako in such a situation, pia ulikuwa in such a situation. Na hujaheal. Hurt people hurt people.
Yeah.
Exactly, yeah.
Second thing inani bring up to hurt people hurt people.
Manze, hebu rudia tena.
Hard people.
Kama hujaheal, hata kama we ni nani, msee uko na yeye, yeye ndo ufeel hiyo effect na yeye ndo anakuwa drained.
Mm. Yeah.
Yeye ndo we unaweza exist in peace and everything and all that, we unaona uko perfect, but huja realize we ndo toxic.
True.
The minute huja realize, hujuangi ina affect aje hawa wasee wako around wewe, na huo msee ako affected ndo inamdiminish.
Hiyo point imeslap.
But ndo huo msee aheal, lazima we mwenyewe kwanza urealize, uaccept, uheal, alafu ndo muwork pamoja. Second thing, hiyo point huo msee imebring up imefanya nijue toxicity si kwa relationship ya boyfriend girlfriend peke yake,
Boyfriend, girlfriend, yeah.
No.
pia ni parent son,
Family.
Mm-hmm.
parent daughter, mother son, mother daughter, father
Yeah.
Workplace.
son, hivyo ni mob. Ndo unapataga msee mnaishi pamoja, zile vitu wako exposed to at work na wewe zile uko exposed to at work ni different.
Yeah.
Environments ni different. Maybe yake ina mbamba, yako ina tashwishi, ama vice versa. Mkipatana kwa nyumba,
Mnamwagiana hiyo trash yote.
mnamwagiana hiyo trash yote, uko in the right mental state. Hata kuna ule msee, mi najua hata watu wanaonaga hivi ati dad ama mom calling, unaona msee tu amesink kwa sababu zile vitu tu anapitia kwa hiyo call.
Yeah. Yeah.
Manze.
So which means saa zingine unaweza pata mama yako yeye ndo amechangia sana ama baba yako ndo amechangia sana your toxicity, right?
Ni conversation wase wataki kuhold kwa sababu
Wase wataki kuongelelea, which means umetoka hiyo garbage truck yenye iko kwa kichwa yako, umetoka nao tangu kwa mtoi, bado kumwagiwa hapo.
Kwa sababu hatutaki kuiongelelea kwa sababu ati African society respect your elders and the elders don't respect you as well.
Mi
It
That's true.
Kweli.
should, ndo upate
Heshima si utumwa.
Inafaa kuwa both ways, yeah.
respect is earned. Ndo respect msee lazima pia akurespect. Mpatane.
Exactly.
Unanipata?
It's true.
Haifai kuwa enforced.
Drew, unakumbuka ule dem fulani anaitagwa Ariel Winter wa nini? Wa Modern Family.
Exactly. Wa Modern Family. Udem
Huyo mdem madhake alikuwa so toxic mpaka huyo dem alifile emancipation.
emancipation akiwa sijui 15 ama ni 16.
Exactly. Yeah, alikuwa very young, I think 13.
Aishi peke yake. Hataki kuishi na mama yake. Mama yake alikuwa so toxic on her life.
Na budake alikuwa wapi?
Alikuwa single parent.
Alikuwa single parent.
Nilijua tu anataka kuuliza hapo.
Lakini sikuwa nataka tufikie hapo.
Hapana, tutafikia hapo, but nimecheka tu, nimefikiria, nimeuliza tu swali
But listen, listen, listen. Hiyo tutaongelelea. Hiyo, wacha nikwambie.
But that's a valid question.
obvious.
Sasa mimi, which will talk about maybe very siku moja.
That is a very obvious question. I had to ask that question by the way.
I have a friend mwenye sasa babake ndio toxic. Budake ni so toxic to an extent mdem anakuanga anasema mimi kusema tu kweli mi sina buda. Na mimi sahi nimesha, ni girl dem.
Na ni galdem anakwambia hivyo.
Damn.
Na nikuulize swali ndugu, eh?
Anakuanga.
Huyo budake, ushaulize huyo galdem uli grow wa, ushaulize huyo budako ali grow in a mother dad home Ama aligrow also in a single home. Hata kama aligraziwa na budake, kuna honga tu na impact.
No, the guy,
Ukikosa mokoro ama ukose mbuyu pale kwa hiyo mota, bro, hakuna mtaa hapo.
Hapana, ni kweli kitu ili happen,
Sawa. But ukweli unapata, sikia.
Steve, hebu kiasi. Master, acha tu hold hapo kiasi.
Okay.
Ni adjust mic ya msee. Niwaambia tu. Msee anapenda Steve.
By the way, unajua ongei kwa mic sana. Na shift.
Msee anapenda Steve.
Bana, mi acha I'm taken.
Angeweka karibu yake.
Kuna hata mic ilikuwa huku sana.
Ilikuwa huku.
Sauti utapata iko far. So unapata huo best yangu, yeye na budake hawajaipatana, na ni kwa sababu budake alianza kumkosea kutoka kwa mtoi, unaona? Na budake amekuwa akijaribu ku make amends, budake ana bring up vitu za kitambo, akitry ku make amends, budake ana bring up vitu za kitambo. So best yangu amekuwa ananipigianga simu every week kuniambia venye ana hate huo msee.
Huyo ni narcissist, babake ni narcissist.
Vizi. So hadi ushindi akiniambia hivyo. So mi ukanga hivi nasema ni kweli msee anaweza hiyo toxicity inaanza kutoka msee akiwa mdogo. You see your dad and mom fighting to an extent, your dad anashikia masako kisu, ama masako ndio huyo ana disrespect buda, anamwambia unaniambia nini wewe mbele ya mtoi. Vitu kama hizo zinakuanga ni important for us kujua zina bring hiyo toxicity. Na mtoi akikuwa mkubwa anajua huyu chali anaambia nini budangu, hakuna kitu alikuwa anaambia mamangu, wewe unaniambia nini? Unaona, anakufanyisha mapi zingine haziishi.
Jo, na saa ingine unapatananga na huo msee na ujui, kwa sababu sijui, sioni ni kama kuna vile unaweza patana na mdem ama chali and then in the first week ushajua familia yao yote. Watu siku hizi wabongangi sana.
True.
That's true.
So unajipataga uko so deep into that relationship ama hiyo engagement fulani, inakuwa iko too late. Unapata unakuwa on the receiving end.
Unapata kumbe budake ni mchawi.
Unakuwa uko on the receiving end ya mseme grow up na mother anamuonyeshaga wanaume si kitu, ama the opposite, which is also true.
Exactly.
Yeah.
Which is true.
Unaona, na inaweza kuwa ya both. Unaweza kuwa na madhako, wewe ni chali, madhako anakulea, anakuonyesha ma boys and shit ama mabuda and shit.
Unapata dem unapata dem akimaliza form 4, unasikia akisema mimi nataka tu job, nataka tu mtoi na mimi ndamlea, na manze hata hajai aolewa.
Do you think in a relationship? Unataka kusema unaweza kaa na msee
Adai boys.
Adai boys juu ya mokoro wake.
2 years hujaijua hii side yake kabisa?
Ah, nimesema like
Wanafichanga.
Aje 2 years?
Imagine they do.
Haya.
Mtu anakwambia mimi
Even more.
Nini nini nini?
hata
Unajua
Nini?
we ushaenda kwa habi wako home kwao
Home.
No.
na mmekaa naye for how long? Give us a random number. Ama mmekaa naye for long ama ni kidogo?
Tumekaa.
Mmekaa. Exactly, na hujaienda. So what if uende ocha upate mamake ni mtu mwingine hadi ashaanza kukutukana kwa gate? Utadu nini?
Wow.
Hakuna kitu unaweza do.
Upate babake anaanza kukufinyia macho, anaanza kukufanyia fanyia mavitu.
Ah,
Yako idhaa
It
And
mbaya.
happens.
then kuna kitu ingine nilikuwa nataka kuwasomea hapa na nishaisema tena na inakaga controversial kiasi, but inakuwaga ni ukweli. Most of us are emotional prostitutes because we fall in love with everyone that shows us little affection. Ukweli, uongo?
That's true.
ni
Kweli.
Kweli.
ukweli, hata si affection, attention.
Exactly.
true.
Change that to attention.
Hivyo ndio tunarushwa hadi magaldem wetu.
Bro, kuna wase
Attention kidogo, singleton.
Kida attention tu pale tawa ananunuliwa ice cream siku tatu.
attention tu,
Akisifa.
Amekuacha.
Siku tatu pale amenunuliwa coffee ama chai.
Siku tatu
alafu kitu
But
umeenda sana.
watu usahau ni hiyo attention anakushow ya kuku please for that few minutes. Hata kitu umesema hiyo ati watu wamekaa 2 years na onyeshani the other side. Kuna wasee waga ile design ya mi nataka tu kuplease na kuonyesha only the good side, siku expose to
The bad side.
You want to say unaweza kosa hata hint?
so hiyo attention kidogo
Yes.
Imagine unaweza, because I
unaweza kosa.
Damn.
can do it in a good way and in a bad way, because I can protect you from bullshit.
In a good way aje?
I can protect you from bullshit ya familia yetu.
Yeah.
Nikwambie, you can
Hapana bro.
Acha before to get to that, hiyo story ya attention inaweza kuwa ni
do that, bro.
Lakini attention siku hizi ni ati you did not give me attention.
umse.
Attention siku hizi ni ganji bro. You did not give me
Exactly.
Ngoja kwanza.
Acha Drew amalize.
attention.
Acha nimalize before nipoteze hiyo point. Inaweza kuwa ni umse tayari anajua uko in a relationship, so I'm not here for the long haul, na najua of course mko in a relationship, it's not all rosy. Kuna a few things na hapa na hapa uhata hapo ndo ndatap in, ndakuonyesha mimi ndo ule msee. Alafu sasa unajua msee ukosea, unaendaga unafungukia huyo mtu Zile issues ziko huku. Sasa anatumia hizo issues kukutune.
Yeah. Kukuta,
Anakutune, unaona, hii ndo affection, hii ndo love, na ni attention bro. Una smash, anakuondokea. Juu hiyo ndo kitu alikuwa anataka.
Yeah.
Na mambo yenu inaisha hapo.
Bana. Na ni ukweli, na hizo vitu zina happen sana.
Na kiza.
Akisasa umeondokea?
Hiyo sasa,
Na sasa bro, na ki umefunga bao bro.
So unapata hiyo
Si unaondokea tu?
Hapo sa
tunaongelea scenario
Kwani kutembea tu hivi na kuishia?
ya unakumbuka earlier on before hata tuanze show ukituambia story ya wase kati ya married women, ulisema nini?
Yeah, ni weak ass man bro.
Exactly. Hao ndo tunaongelea sasa.
Manze, maboy manze.
Wanapatia madem attention.
Au machali wanakatianga mabibi za watu sareni, si poa.
madeadbeat, eh?
Bibi ya wenyewe is a no-go zone.
But iko tu sawa, unajua utasikianga watu wengi sasa watasema, unajua alikuwa ananikatia nikiwa na bwana yangu na amekaa bro, but ni life, but si poa.
Haiko sawa.
Wow.
At the end of the day mimi husema si poa.
Na huyo kuga anairudisha.
Yeah, unakaa hivi unapigiwa hesabu jo brother ya upumui.
Yeah.
Ukae na amani.
Kwa sababu hata kishikikange hata slide mara mbili hivi alafu mara shit.
Acha nikwambie kitu moja. Hadi anaipanguza na ndishu. Acha nikwambie. Unaona, so tumeongea na hiyo story yote, which is very very important. Sisi wote inaonyesha how the level that tunajua toxicity inatokea wapi na inaendaje na inaendaje, but how do you get away from the toxic relationship?
What I can say about hiyo, try your best. Kama mse unapenda na uchikia ko toxic and you have the ability maybe to kumsaidia kuheal kaa yeye mwenyewe na it's not working, maze walk away because it will never get any better.
How can oh, okay. Move.
Kweli.
Unaona amesema kweli?
Hivyo ndo inakuanga.
Ni utembee.
Tembeza kiatu.
Enda tu.
Bro.
Na what if mko na junior na at the same time unaangalia jo mimi sina shughuli, huyu ndo
Enda.
Bro,
analeta.
Unaona? Hivyo ndo maana sahii tunasema tukiwa watoto tumeona hizi vitu na zikatu affect.
nikujibu.
Juu mamako alikataa ku walk away.
Pia babako alikataa kuoka wewe.
Unaona? Ama mmoja wenu tu.
Mamangu angekataa kuwalk away, maybe mamangu ange walk away, singekuwa na brother.
Na unasikia Kiambu mabuda wana dedi hiyo design. Eh? Mabuda wana dedi Kiambu, sasa kuna scarcity of men Kiambu.
Maybe singekuwa na mimi napenda brother.
Ama ni uongo?
Kila kitu ina happen with a purpose maybe.
Acha nikushow hiyo story, one for one. Ndio, pia unafaa realize una play role gani kwa hii toxicity.
Toxicity.
Kwa sababu ndio msee a react in a certain way, lazima ukuwe ume impact kitu fulani, lazima ukuwe umeitrigger.
Umemtrigger, yeah.
So ndo msaidiane, kama ni kitu unataka ilast, kama ni kitu unataka kuwork on, call it out, mwambie hii na hii unafanyaga na nimenotice. Of course siku za kwanza utafikiria ako na thing against you.
Yeah.
Ukinotice ni repetitive pattern na ni kitu unaona ni
Haiachi.
Red flags.
maybe ni kitu pia yeye hayuko in control of, na unaona unaweza msaidia. For one, you push it aside, unamwambia nimenotice hii ni repetitive, hii na hii na hii ni kwa sababu ya hii, this triggers that. Unafaa change your behavior.
So
Na pia wewe unafaa kuwork on your triggers.
mi naona hiyo ni wewe ukikuwa, ndasema venye najua mademu wengi wakiona you're the bigger person na una kila time unaiongelelea kukiwa na issue sana sana, not even mademu, manarcissist, wacha niseme hivyo. Manarcissist, eh? Wanakuwa wakiona wewe ndio utakuwa the bigger person na unakuanga the bigger person in the relationship, ata make sure 24/7 anajua mali atakushika ama atasema ndo ukue tena bigger person,
The right buttons.
Exactly.
ukuje kumtafuta tena
Aya,
Unajua the right buttons too.
kuongea hiyo maneno.
sijamaliza.
Maliza basi.
Wacha nimalizie hivi, niseme umse kama haja notice ye mwenyewe ako toxic, hata ujaribu nini, hata ukuwe nani, hauwezi mtoa kwa hiyo
Okay.
Kweli.
Relation.
hell, hauwezi mtoa kwa hiyo pattern, hauwezi mtoa kwa, hata kama ni mtu wako mmependana miaka 10 na ako toxic na ye mwenyewe haoni, hauwezi msave.
Oh, ni yeye.
Hapo ndo inafikaga
That's true.
Chronic toxicity.
limits. Chronic. Hapo ndo inafikaga limits. If you sijui mbona watu
Jeff
But do you know
wameask.
una
how hard it is to walk away?
hey, it's hard.
It is very hard.
Ngumu.
And then
Ingine tu ni story tunapiga.
Kuna situation ili happen, tukachapiana na boys wangu Mlami, nilikuwa na mshow.
yeah.
Stay repeat, but kuna kitu inaitagwa Stockholm syndrome. Stockholm syndrome ni msee ako Attracted to ule mse anamfanyia harm, mpaka unaanza kujiambia, na sasa nikitoka ile, mpaka unamhurumia na ndo anakuharm.
True. Ukweli.
Narcissists make people get to that. Na ukipata Hauwezi ishi bila yeye, lakini the best for you ni kuwalk away.
Hauwezi ishi bila yeye. Anafanya wewe ndio
Yani ni ile unapata msee mpaka ati unapata msee anapiga mtu, anapiga mama, alafu unajaribu kuingililia mpaka mama anaona yenyewe hiyo kitu haiwezi, anaondokea, alafu anasema, lakini najua yeye ujam,
I know.
Anakuwa na hasira.
hatukufanya poa. Sasa anajivictimize. Ati mimi ndo nilikosea nikamfanya akapanda hasira.
Niliona hiyo kwa ile story ya wale wase wa Juja. Juja Dam. Wife yake alisema nini? Wife yake alisema ati huyu bwanangu kazi anafanyanga, anapatananga na marafiki wengi wanawake.
Anatry kumtetea bado.
Anatry kumtetea.
What?
Exactly.
Unaweza pata huyu msee alikuwa huyo dem si uliniambia picha zake zilishow hapa alikuwa ni dem tu kawaida tu, madem tunapatananga nao kwa nini. Like unaweza pata bado huyo madam alikuwa kwa hiyo syndrome fulani.
Damn.
Kwa sababu alimtetea.
Yeah.
And narcissists have a way of pinning you down, bringing you down,
But
Every time.
making sure.
Cheki, with narcissist, eh?
Alafu anakufeedigi, anakufeedigi, anakufeedigi. Unaonaga kama tuseme tudush. Unajua ukiekeaga tudush tu mchele,
Watashindika wakirudi.
Kanarudi tu.
kanarudingi tu.
Kanarudi tu.
Hata ukikosa kuweka katakuwa kanakam kanacheki kanaenda.
Kanapitia.
Huyu msee hajaeka, huyu msee si mpoa, kanaeka.
Tajaribu kesho.
Ile siku kanaenda kuchoka unaeka. So hivyo ndo narcissist hufanya. Anaku bring down, anaku bring down. Akianza kuona msee anachoka na mimi, anakushoka affection kiasi.
Ukweli.
Unasema, ah, huyu msee ni mpoa, huyu ni mpoa.
So utajitoaje kwa hiyo? So solution ni aje?
Kutembeza kiatu bro, hakuna ingine.
Na sasa kama huwezi tembeza kiatu, jueni hiyo pigeon inakaa.
Ina takingi time. Ina takingi time lakini
Takes time.
Cheki, itabidi umetembeza tu with time.
unatokanga.
Mi siwezi kuambia sijui ufanye, hauwezi mchange.
Huyu msee huwezi msaidia.
Cheki, with narcissist bro, narcissist anafanya kujiongelesha hadi kwa matatu.
Ai, vizuri sana.
Uko hivi, cheki, unajaribu kureplay hiyo scene, sikia, sikia, unajaribu kureplay hiyo scene kwa kichwa yako ukiwa umetoka keja, mkiwa umebishana huko kwa mat. Unajaribu kufikiria venye ulisema, then akaigeuza.
Manze ikakuwa ni wewe.
Anakuonesha venye ulikuwa sema ni uongo.
Reverse psychology.
Reverse.
Aku guilt trip hapo
Yani ukiwa kwa mat,
Aku guilt trip.
mbaya.
uko hivi kwa mat.
Mpaka wewe ndio unaanza kuapologize.
Hadi una shake. Ukiangalia hivi unaangaliwa na makanga na msee umekuwa ukitishwa ganji kama dakika 2. Unafanya hivi.
Ama ulikuwa ushalipa ukapeana pesa tena.
Wewe tu uko tu hivi tu unapiga mahesabu jo brother. Walai, narcissist ako na hiyo ability. Anaku take off from your family, from your friends, from everyone around you, ndio akuwe the center of
Superhuman.
Ukweli.
attraction. Yeye ukuwe na, yeye ndio anakufeed everything.
Life yako irevolve around yeye.
Anafeed ego yako, yeye ndio anakufeed financially.
Ushaipata narcissist? Nani hapa ashaipata
Mbaya sana.
Eh?
Aya, mimi.
narcissist?
Bro.
We.
Tuambie.
Narcissist hadi anakuambianga wewe ni narcissist, unajua wewe ndio the problem.
Hiyo si story mnataka.
Yaani wewe ndio unakanga hivi
Oh.
Na nikuulize, unataka kusema narcissist hawajuangi they are narcissistic?
ukijua wewe ndio narcissist. Wanajua no, hiyo ni kitu nimekuwa nikijaribu kufigure out for a long time.
They know what to do.
Serial killer anajijua.
Ase
They know, wanajijua bro.
Really?
ni masociopath.
Mi hata ndo sijaipata narcissist.
Wanajijua. Narcissist ni mtu tunaweza kaa naye hivi, tukiwa mahali tumeenda kupiga maji, unaambiwa, bro, uko na morio mwingine mtrue, sio morio na tukiwachwa na wewe hivi. Bro, uko na kichwa poa. We ni nini mbaya na we brother? We au mabeste wako hata hawana do. Unafanya nini na wao? We brother, ni nini mbaya?
Damn.
Kabla umke mapema au mabeste wako wanakula veve. By the way, wacha veve. Ni mbaya. Na mwenye anakuambia hivyo ako ni bro.
Stories za jaba.
We narcissist ulimget, ulimtokaje ama ulimshikaje? Alikutraumatize aje ukasema shit, hii ni ngori?
I was depressed. But ndo nakwambia sasa, hiyo time au noticing ukiwa into the thick of it. But now it's like you get numb. Naweza kuwa nimekaa hapa but sijui nini inaendelea kwa environment yangu yote. Niko tu but siko.
Okay.
Ninge avoid hadi ningekosa kusikia kitu ina happen hapo kando yangu. Juu hata ukiongea hata kupinia tu on you, back on you.
Oh.
So even if it's 5 years later, trust me, itafika mahali tu ni hivyo.
Na ni venye tu
Ujiondokee.
Ni hivyo.
amesema, venye tu amesema ati kuna auntie alikuwa anaingianga hivi, mnanyamaza nyi wote. Juu mna feel negative vibe bro. Na with a narcissist, mimi bro na kushow, hiyo uingia penye presence yako unaanza kuwa
Uoga.
anxious. Roho inaanza tu kupiga tu Yani haumuogopi, si ati
True. Kugonga tu.
Ni unasikia tu kati cha mao.
unamuogopa, una feel tu vibe ni mbaya.
Mode wa mao tu venye alikuwa akiingianga class.
Juu unajua kuna kitu itatoka kwa mdomo wake usikie na leo hata kama ni madhako Na leo hii nyumba ni chafu.
I know.
Yani mtu hawezi sema anything good.
Positive.
Ati, can you clean the house?
Unasikia, yani hata kabla mtu aseme by then najua umechoka, lakini kuna venye tu mtu weka anything, something.
Mnafanya akili yangu inaenda mbali.
But unasikia mtu amekuja ati na leo sijui, sijui nini.
Kind words.
Ama mtu wako anakaa, sikia, sikia, sikia kidogo tu.
I don't think.
Mtu wako unafika, umefika mtaa kama chali, unafika, umepata mtu wako hapo. Mtu wako maybe okay, acha niseme amechoka bro, acha nikwambie, umesema ni sex ni essential.
Pia amechoka.
Lakini siku hizi au manaka, unajua manaka ni people are emotionally sick na ni wengi hivi brother.
Wengi sana.
Wamejaa hata mapasta ni wengi. Wamejaa wako sick in the head, eh? Bro, siku hizi watu wana hold sex as a form of punishment. Ati leo umekuja late.
Wow, ukweli.
Leo umekuja late. Unaoneshangwa tu mkundu tu hivi.
Nimesikia hii story na watu
Mtu
Ah, true, true.
wengi, nilikuwa nadhania ni uongo.
anakaa na huko, unaenda kuguza mtu, yani hadi unaona hii ni
Yeah.
Aki,
Ni
trend, unaona this
manze.
pano by the
is not normal.
A day, a
yeah.
Watu yeah, imagine.
week, and it's normal now.
Yani hadi unaambia mtu wako, unajua mama nani, tume have sex manze leo after like four weeks. Unasikia, yeah, it's the things you do. It's the thing, imagine you do. You can't be coming home late and expect me to have sex with you.
Ati, aki.
Like woman, manze mi nilitoka kwa madhangu na masheria za kujanga mapema. Mi sahii najiexplore kama chali si cheat, but ndakuwa na mamuri wangu ndakamgidhafla. Ndakuja unanikausha sekete.
Tuko podcast sahi hadi saa 4 nikienda kwa hao nikazie because yo na ukiongea naye anakuambia Jomi
Ningetaka singekuwa na bonya na mbali. Manze. Unaona? And that is the worst form of fucking abuse, brother. Sahii inaendelea. Ati unapeangwa sex time yenye manze uko tu hapo umesteady.
Mtu ako na anataka.
Imagine brother, uko na mtu wako pale unaangalianga tu ndina daily, haujengwi. Unaiangalianga tu hivi. Wow.
Unafaa ujiulize maswali mingi sana.
Na ni boys tu uko tu pale tu.
Na kwani hauna
Na si pia nyinyi maboys
Unadhani story ya kunyonga
selection?
mnakuanga hivyo?
mbona imezidi hivyo kwa mtandao na siku
Kwani hauna selection?
Aje sasa?
hizi watu waogopi watu nini hiyo?
Hivyo ama nyinyi hamna hiyo side hiyo yenye unaweza kazi ya tu mseti juu tu uko na shit you're going through it.
Ni chali mgani anakausha? Chali anakukausha ni
Mimi sijaiona.
Ni ngumu. Hii Nairobi.
simp. Huyo ni mbwakni. Mimi sijui chali anakausha nanga. Mimi brother, mimi naujiongelea.
Eh,
Unajua naye anasema ukweli.
Chali anakaushana, wacha nikwambie leo.
Wacha
Huyo ni chali wa umbwakni.
Niambie.
we check
Walai.
ika Nairobi huwezi pata.
Wallahi. Ama ni aje ndugu?
Jeff, Jeff.
Si ni ukweli?
Jeff, kusema tu ukweli.
Bro, si ndio the carriers of the seeds, bro.
Ngoja, kusema ukweli venye amesema, mimi sijaiona chali ana kazi ya mdenge.
So
Aje.
Nini?
anacheat huko nje basi akikazia.
Ai, very fast mapema.
Atazapata tu. Sasa ndio mimi question yangu kwako ni huyu madam
Ama akufeel.
Ama akufeel.
amekuonyesha ndina. Huyu madam amekuonyesha ndina. Amekukazia. Au kwani hauna nini, hauna like hauna nini backup plan?
Mwezi.
You have your horse.
Thank you. Sasa thank you. Sasa unaona, manarcissist tufikiria hivyo.
Like lazima umali uta fall back ikikuwa ngori.
Ufikiria she's the only or he's the only source of supply to your happiness. Amekufeed hivyo. With time amesha kukuonesha hawa watu wote ni nonsense. So uki misbehave, my friend, you're not getting a piece of this.
I know.
Punishment.
Unaona? Unaoneshangwa hivyo live live.
Mi
But then that is
Bro,
Bro,
narcissistic.
wacha nikwambie.
that is fucking abusive.
sehemu telezi.
I know.
Hiyo ni abusive bro, unakaushwa ndina aje? Kwani mlijuana
Wacha
Huyu msee anasema,
juu ya nini? Sekete.
nikushow. Hii story ukitaka kuiget right, uliza wale wase wote wamekuwa on the receiving end. Wote wanakuambiaga sikuwa naiona till I got out. Till I saw it from the other side. Ndio
Ndio ukaona hiyo narcissism.
Imagine unaonanga ni venye utakangi kuadmit.
juu mpaka unakaga hivi.
Huyu msee
Acha
Unapendanga maybe
anajua.
nikushow.
Huyu msee anajua.
umse ndio ile conversation ya love.
Anajua.
Unakwanga umeke hiyo I love this person but sitaki kuona hii bad side yake.
Aya, like namaanisha aje oyo, namaanisha uonagi in this sense, unakaga hivi after maybe after umeheal ama after umetoka hiyo situation mpaka unaanza kujitukana.
Unalenga. Unakaushwa punani daily.
Nilikuwa mjinga hivyo.
Ulikuwa fala, unakaa fala.
True or false? Hivyo ndo namaanisha.
Nimejitukana siku moja.
Huyu msee
Ati unaguza mtu anakufanyia hivi mkono.
Hivyo ndo namaanisha.
Na mko kitanda moja daily ati si leo.
Manze.
Ati imagine I'm tired.
Hivyo ndo namaanisha msee
But si watu Drew.
Bro, fuck you.
anotisigi till utoke.
Till utoke.
But Drew, unataka kusema in marriage watu si wanaendanga hata 3 months bila wajakulana?
Zidi. Wa, wa, wa.
Ama wewe mtu anakuanga huko nje?
Haiwezekani. Wewe ulisikia wapi?
Wapi?
Ulisikia wapi?
Walai mimi naweza kuwa ni kinyongo ukiniangalia.
Na hiyo haiwezekani brother. Na wako tao wamechrome hivi brother.
Naipiga. Sikia, wacha nikwambie.
Eh.
Yaani nakuonyesha.
Ai, punchir punchir bro, daily.
Tao ama mtaa?
Ai. Ama mtaa.
Nakuonyesha, sikia, sikia, ukanifanyia hivyo one week hivi.
Ai bro.
Unajua tuseme kuna time inabidi juu maybe tuseme kama mama ako paged, amedeliver, So huwezi hadi ile siku yenye madei
Eh.
Ama ako msick.
zitaisha ama ako msick.
So unataka kunyonga, wacha ujinga brother.
Nasema hiyo ndio inakubalika.
Anaenda kupewa nje.
That is the only way, that is the only time inakubalika. Lakini ile design mama tu wako sawa. Unajua pia saa zingine anaweza kuwa amebeat, inaeleweka.
Na sasa si unabonya majegir brother,
Na hiyo ni siku moja, ikuwe ni siku moja, siku mbili, huwezi choka wiki. So hizo jo umenikazia wiki mzima, natoa tu njwanga na nalala nao hivi kwa bed.
Sorry, that's some gay shit bro.
Si wacha nikwambie, ukikuja nakwambia jo,
Wewe ni mzungu nini?
zi.
Ni mzungu nini brother?
Wacha nikwambie, si usikie, sikia.
Na uko na options. Sare.
Si wacha nikwambie, wewe
Meza red pill.
Hataki kuitikia ukweli,
sikia motherfucker, wacha nikwambie,
Meza red pill brother. Unanyonga brother.
hautaki kuitikia
zi. Au,
Unanyonga.
ukweli.
Acha ufala. Wewe ni mzungu nini unanyonga?
wacha nibonge, siwache nibonge, wacha nibonge.
Acha ufala.
We narcissist nini?
Mimi si narcissist, wewe pia
Aya,
Si utulie nikwambie.
usikuwe mpeti.
mpe chance aongee.
We umbwa.
Sawa.
Yeah. Umse ni ghasia. Wacha nikushow.
Ai.
Uko pale, kitu na try kusema, hii ni kuna so many options out here yenye ukiona mama ameanza kubehave hivyo, usha investigate, ushafanya nini. Wacha nikwambie pia mama hawezi ka that long ati anakukazianga tu kile, pia anapata nyege, unadhani anatolewa wapi?
Anabonywa bro, anabonywa, anabonywa.
Pia ana, si ndio?
Women don't cheat.
Na ule
Women don't cheat.
Ah.
Get out.
What do they do? What do they do?
Yo, don't say that.
Hebu ngoja, hiyo ni
What do they do?
Wacha nikwambie.
topic ingine hatari. Ehe.
Wacha nikwambie. Mi hakuna venye nitaenda kutafuta msee huko nje kama unanipea.
But na kama hutaki
But
Thank you, thank you.
kunipea,
ukiniweka hiyo thought ya so you sikia, sikia, sikia.
Ngoja, na ukinikausha 1 month unafanya what the fuck are you doing?
So wewe uko na hiyo option ya kuenda kupata hapo nje.
Ukinikausha 1 month unafanya?
But mi kama mama sifai kuenda kupata hapo nje juu mi ni mtu wako, nafaa kuwa wako peke yako, but wewe unafaa kuwa wetu.
But skiza mami, ukinijenga daily, ukiacha hiyo ufala, aje, hiyo ni mboka yako.
Ama daily, yes, make. Hiyo ni uongo.
Hiyo ni mboka, hiyo ni
si daily, wacha.
Daily, yes, make.
mboka yako, lazima unijenge.
Sasa we narcissist, wacha nikwambie,
We pereka umakende huko.
we, sikia,
Cheki.
Narcissist my G.
Cheki hata juu ya time.
tuambie.
Hata juu ya time.
Jua time, jua time.
Bro, cheki kujengwa ni essential ama wewe
Wacha
Hiyo
Ni essential, man.
unajengwa? Hiyo ni vitu tumeonyeshwa na society brother.
tuachie, hiyo tuachie nani wetu.
zi, wacha nikushow, wacha niwamalizie hii story yote.
Ati unajenga ukimisbehave.
Yeah.
Relationships waga different.
Yeah.
Kuna aspects zote za relationship. Kuna ile new thrive nayo sana kushinda ingine. Kama yenyu ni
Yeah, true.
Okay.
sekete, trust me mtapeanaga daily. Kama si hiyo ni hizo vitu zingine, mnajua venye juu mmalizana na una feel this is the person for me.
Na kama kuna mmoja ana feel hiyo kitu yenye maybe tunamalizananga nayo, mi sasa siipati fiti.
Inaishianga kitandani. Kama nini? As in
Like shot, unaenda shot moja, nataka shot tatu.
unakulisha mtu wako njugu na mokombero daily. Na kama pia punani
This is where
What if mdema die?
nanuka, unamkulisha fruits daily brother, mpaka inukie.
What if mdema die? What if mdema die?
Msho, unajua madem wao husema madem ni emotional bro. Kama ni emotional brother unataka kumfikia pale, mlan ki King Solomon. Unajua kitu ni King Solomon alikuwa siku hizi watu wanajifanya venye unajua kukandana, lakini wisdom ndio pale inacheza, inacheza, inacheza.
Inacheza.
King Solomon aliwabonya na alikuwa wise. Wewe unawabonya na lakini hapo pa wisdom jo brother.
Kwa mjinga.
Inakutoka.
Kuna venye tu
Yaani nilikuwa nataka kusema umsee, the reason why hiyo story ya nini ya toxicity inakuwaga inanifikia mahali. One time nilikuwa na date mdem fulani. Na huyu msee alikuwa anakam. Tukishamaliza hivi kupiga story nikimzimia, niuliza mbona kubali huyo dem akuongelesha hivyo? Namuuliza aje? Siko tu fine. Yani nilikuwa yani
Ulikuwa unapashwa, alikuwa
mjamaa hakuwa na
nilikuwa
anafanya nini?
umse hakuwa na notice.
Alikuwa anaambiwaje kwani?
Umse hakuwa na notice.
vile mimi ni gangster. Vile mimi ni gangster na nilikuwa napashwa yani.
Hebu tupe example moja.
Vile tu nilitoka ndio niliona
Ni
Wallahi.
shit.
Ulikuwa unaambiwa gaje?
umse, wacha nikuambie, umse he was down bad.
Nilikuwa naona shit.
Na nasemaga mpaka saa hii wa leo. Umse ako venye yuko saa hii kwa sababu ya kupitia hiyo relationship moja. Otherwise mngekuwa mnajua na wase different.
Alikuwa anapashwa, anaambiwa kichwa big nini?
alimeza red pill brother,
Oh.
Azi, like hata akimquestion kumuuliza mbona ulido hivi, inageuzwa unaniuliza kama nani, unaget,
alimeza red pill, anajua.
Jo.
inakuwa hivyo.
Na kokeja yako.
Yeah.
Na tuko mtaa hapo mzee. Alafu sasa mimi hizi vitu
Eh.
Na boys wako yuko.
sioni.
Umse haoni hizo vitu
Sioni. Ukiwa hapo huoni shit.
So you were in love.
Bro.
later on ndo sasa
Inaitwa love,
Oh,
kitu ilikuwa
love, love,
love.
inafanya, kitu ilikuwa ina
yeah, love.
Mapenzi, yeah.
happen, mi kitu moja najua na kuhusu Mlami ni selfless in a way. Mlami ata go out of his way, si kukuplease, kuplease ina sound shallow, ata go out of his way kukuhelp in any way to the best he can.
Kumplease.
So huo msee alikuwa na take advantage of that. So Mlami anaona ai, ni kama nimekosea, ana push it up a notch higher.
Jo.
Anaendelea kufanya vitu.
Kijana ulikuwa umesim.
Ana feed, ana
Mbaya.
Alikuwa simp.
feed, ana feed tu na huyu. Unajua kuna wase wako predisposed ku notice tu the negativity.
Yeah, that's true.
Unafanyia msee everything,
Na ulifanyaje
Naoni.
everything,
Mlami? Mlami
Ndo
everything.
ulifanyaje?
ukajiondoa.
Yeah, by the way, uzuri
Ulifanyaje ukajiondoa?
Ulifanyaje Mlami ukaend?
Yeah.
Ngoja, ulifanyaje Mlami ukaend hiyo story?
si kujitoa.
Unafanyaga everything positive, lakini msee anaonaga ile kitu moja mbaya. Na hiyo ndo
Peke yake.
Kila time.
atapinpoint na ataipick.
Uzuri.
Eh.
Ulifanya nini ka hiyo story kaisha?
Uzuri yeye ndo alijitoa.
Huyo msee alijitoa.
Alijitoa ina okay, ilikuwa very disrespectful way, but vile alitoka ndo sasa nilianza kunotice yenyewe nilikuwa bro, nili break
Na si ilikubreak. Ulitembea kutoka wapi hadi wapi?
Bro, umse alikuwa na cycle.
Ulilia.
Umse kama si bike, umse angechizi. Alikuwa na cycle daily kama therapy.
bro.
Umse tulimkalisha chini.
No wonder wase wa bike huko kwa wana cycle.
Sikiza.
Wanaona na hasira mzee, wanaona hasira.
Umse tulimkalisha chini na dem fulani beste yetu.
Naongea buda. Mabike.
Tumpige shout out nini?
Mpige shout out.
Vayo.
Vayo, big up Vayo.
Vayo alifanya nini?
Tulimkalisha chini na umse, tulikalisha umse chini. Mimi, Vayo na umse tukapiga story. Tukaambia umse, tukamfungua macho. Zile vitu zote si tulikuwa tunaona yaoni. Unajua sasa ndo hiyo nilikuwa part nawaambia, when you're on the other side ndo unaanzaga kuona.
You don't see.
Okay.
So hiyo ndo time tulimfungua akili.
Unaanza kuona by the way kitu hii sikuwa na deserve hii treatment manze, nilikuwa nimego all out.
That's why naambiaga machali endeni gym. Ingia chuma. Unaona, acha nikwambie.
Wewe, tulia, tulia.
Wacha nikwambie. Sikia hii fulani. Unajua kwa nini nawaambia hivyo?
Na pia mimi
Sikia, unaona ni kwa nini nawaambia hivyo? The moment unapiga chuma, umeingia pale gym. Akili inakuwaga sasa unaanzanga unaona ukisema unainua chuma unaanzanga kufikiria every single detail in precise.
Wacha kusema watu waingie gym.
Si wacha nikwambie.
For you ni gym,
Sio chuma peke yake. For you ni
For me
for him was bike.
gym, chuma brother.
Everyone is different.
ni bike.
Kila mtu ni different.
Wewe ni kudishi.
Buda kuna sport.
Sikia mayo fulani
Acha kukazwa, acha kukazwa.
Uni kupika, uni kupika na kupost.
Ni kuspin na kupost pale tushada bro, size yake.
Na kwani
Kila mtu ni different.
Kwanza acha nikwambie kitu moja.
Kila msee kuna therapy different.
Unaona ukiingia chuma, kuna testosterone zinakuwaga acha nikwambie.
Sasa acha kuongelea chuma brother. Kwanza hiyo side yenyu brother ma LGBTQ.
Acha ujinga. So unaona hizo ma testosterone zikikam kwa kichwa, unaanzanga kukua na self thought yenye ni wewe.
Kila kitu siendi huko.
Sasa ni wewe unajipenda, unaona? Ukipiga hiyo chuma unasemanga, napiga hii chuma manze nikae fiti. Napiga hii chuma, self love, napiga hii chuma tisho yangu inishike fiti.
Self love.
Napiga hii chuma saa hizo, napiga hii, napiga lunges ama napiga nini deadlift, ndio saa hizo niko sekete.
Bro, shajua unapiganga gym. Wacha tuzitaje
Niko, si wacha nikwambie.
Ni sawa, uko sawa teacher.
zote. Usijitaje unaendaga gym.
Instructor.
Wamama analia.
Sawa. Acha nikushow.
Wanashaga meno.
Hiyo self
Acha nimalize, wacha nimalize. The moment unaingia hapo unapiga chuma, unakuwaga unaji self love. Na ukiji self love utaanza kufikiria kila kitu unabebwanga ujinga.
Yenye inaenda wrong.
Hadi unaanza kuuliza maboys wako, manze by the way, kama nikuulize. Ndio unapata kama maboy kwa gym wanapigaga chuma wawili. Waki change mawazo.
Wakipeana story.
Wanafikiria
But kuna places mob sana other than gym. Ndio maana amesema field yako ni gym bro.
Kuna vitu mob, yeah.
Kweli.
Sawa?
Kila mtu ni different.
So ukipiga unapigana na mzee mwingine.
Hapana. Kwani amesema sina manjabati hapo.
Hebu kata nyanya hapo.
Ukipiga hapo kukanda.
Kona tunania.
Si
Kona tudania.
Yes ndio.
umse alisema yeye ni boxer. Hiyo ndo nini yake.
Bana bro, sio unajua kukanda
Kila mtu ni different.
Buda kuna sports.
wewe na kuzima mzee.
Kila mtu ni different. Hiyo self love, hiyo self love
Kuna sports, kuna futa.
Kuna futa.
ina bring confidence.
Sikia huyu fulani hata achezagi game.
Mcheza baki.
Kuna mse ana believe akipiga look ana feel fit, leo nimepiga look, leo nakaa fit.
Ndio dopamine yake.
So hiyo ndo dopamine ya msee. Unapata sasa yeye ana chase hiyo, unapata msee anapigaga look 24/7.
That's true. True.
Juu inampea hiyo.
We ni kuangalia na wanaume mkiwa uchi kwa gym,
Well, tunafaa
Ati
mkipiga chuma.
tu wind up, tunafaa tu wind up,
mnafanyana hivi
Jo,
tunafaa
Mfanyana hivi kifua
show
tu wind up.
mkiguzana na malips.
imebakisha dakika 2.
Show imebakisha dakika 2. Wewe umeanza hivyo utamaliza.
So
Cheza chini.
acha tufanye hivi. Show inaenda kuisha.
Venye umeanza za gay hapa, hadi tu wanaume wawili kwa gym.
Show inaenda kuisha.
Unanipeana fala.
Kama umepitia kitu yote toxic kwa relationship, be it parents, friends, work, hii topic ni wide, hatujaguzia everything. Unaweza tuambia hapo how you overcame it and how you can help others overcome it. Sitaki, nataka tubakishie tu chance ya guests kuambia msubscribe
Jo.
Subscribe.
na tufunge show.
Na in that same breath hatujataja story ya work.
Yes,
Toxicity.
Sijui kama tunaweza
relationships.
Work relationship.
igusia tu kiasi kwa sababu ni kushua kuna mahali wase mahali wanaumia.
By the way.
Mshai notice kwanza venye bosses uguilt trip watu?
Yeah, you happen sana.
Hey, bosses.
Actually all the bosses, most of them sana.
Wao hutumia watu vibaya. Kuna wale wenye they are kind, they are mindful.
Especially incompetent bosses.
Mi niliget mse fulani
Bosses.
Incompetent kwanza.
ananiambiaje ati boss wao huwatukana na sweet words.
I know.
Anakuambia ati kababa, are you dumb? Ni nini, sweetheart?
Yes.
Kwanza hiyo hata hiyo
Why would you
Ufikiri, mbona hutaki kufikiria?
ni direct insult.
Walai.
Why you being stupid?
Bro, unajua hiyo ni kama kuumwa na panya ikikupulizia.
Of course, hiyo ni mbaya.
Hiyo ni ujinga.
Ama unatumiwa job, unaambiwa, unatumiwa maybe email, unaambiwa fanya hivi na hivi. Then unafanya, una deliver. Then anakutumia email anasema ingekuwa ni mimi ningeifanya hivi.
I know.
Si ungeifanya basi ndugu yangu mkundu.
Mbona hukufanya? Na huwezi muuliza hivyo.
Mkundu wewe.
Na huwezi muuliza hivyo.
Si ndio? Na huwezi, lakini kwa kichwa yako tu ile ka cloud unachoranga nini hapo juu?
Sikia,
Sare.
Niko very fortunate. Nimework na wase wawili toxic. Mabosses wawili peke yake toxic kwa career yangu ya almost 7 years, right? Mmoja alikuwa sitataja the company, but ilikuwa ni Indian company where tulikuwa tunafanya sales. Na hapo mahali tulikuwa tunauza, trust you me, kwa hawa wase wote wenye tulikuwa tunado now job, na nikikwambia mdosi alikuwa anakutumia email, unaona kani mtoto wa class 3. Hadi huwezi hata apprehend hiyo email inasema nini. Lazima uende umuulize, mwambie, ni ulikuwa umesemaje. Lakini msee alikuwa dumb, lakini ni juu of course ameachiwa mali and everything, lazima kuna wase wanamrun hiyo shughuli, si ndio? So sisi ndio tulikuwa tunamrun hiyo shughuli. Huyu jamaa alikuwa anatutukana bro, ilikuwa Monday inafika, leo si Sunday. Sunday unaanza tu kutetemeka, unaanza tu kujitisha, unaanza kujiuliza.
Kidevu.
Hata si kidevu ile zen jamaa hata anakula hizo
Kubere.
Kubero.
chave zao, anatema hapo kwa hiyo karibu na takataka
Makubere.
Ai.
yako inanuka udu.
Hiyo ni disrespectful.
Amekaa hivi, saizo unamwambia kitu, unamuexplainia, anajikuna dick, anatoa hadi dick nje.
Unamuokota ndugu unazidi.
I swear alikuwa anatoanga hadi anajikuna anairudisha.
What?
So you say anashika keyboard yako, ametoka kujishikashika huko.
Ndugu kibare. Unaona tunywele kwa keyboard.
Ay, alafu mdema akikuja kwa ofisi, wana nini? Akikuja kwa ofisi, anajishikashika. Huyo mse alikuwanga pathetic. Mimi nilikuwa nakanga kwa ofisi naanza kuambia God, God, si unipe tu job ingine tafadhali, hata kama ni ya pesa kidogo kushinda hii tu, nilipe bills zenye naweza lipa.
Nikuwe tu peaceful na nikuwe na environment poa.
Nikatoka nikapata sonko nao mpua na mwingine, then nikapata job place fulani ilikuwanga ni hakuna haja kuitaja, but nikapata place fulani, right? Bro, ulikuwanga asubuhi unaingia hivi, maneiba wote wa hizo ma shops zingine wanauliza, na huyu boss wenu anakuanga wazimu juu venye huyu mjamaa ushout. Alafu anakuambia, you know, I'm from Turkey. In Turkey we shout.
May we shout?
That's how we talk. Fuck you. What are you doing? Why are you doing this? Manze hadi saa kila msee alikuwa anasema ule msee anakuwa mkali. Yani mshamadi brand. Yet anaumiza.
Hiyo ni kukuwa rude.
Alikuwa mrude. Hadi alikuwa anakuambia fuck you.
Yeah, which is very very wrong.
What are you?
I think hizo vitu zinafaa kuwa highlighted na watu waache kuogopa.
Yeah.
I think juu ya vile economy inakaa mbaya,
Yeah, true.
Yeah.
msi huogopa ku lose job juu, but hizo ni vitu zina happen na sitaacha mse mwingine ya comment ama aongelele hiyo story.
True, true.
Ndaacha tu guest atuambie her thoughts na aambie wasee wa subscribe kwa show.
We manze, it's hard. Ukiwa kwa hiyo situation, either ikuwe job ama ikuwe ni relationship ama familia, hiyo time huwezangi kutoka.
True.
But maybe ukimea utajisaidia. Senye tu uko hapo huwezi jisaidia, lakini so we ng'ang'ana tu venye tu utawezana. Bedha hakuna formula. Mi yangu haita work kwako ama yako haita work kwangu.
Hakuna formula. Kweli.
We tu ng'ang'ana vile utaweza.
Yeah. Kweli.
Otherwise content ni moto moto inakam. Subscribe, subscribe. Tufikishe sasa hata 10.
Inshallah, inshallah manze.
Haya.
Asante sana.
Ama mita.
Kabisa kabisa. Asante sana kukam.
Memril, asanteni.
Amen.
Jo.
Yeah, man.
Na mnaweza huyu msee anakuwa coach wa relationships.
Nani?
Amisi hitch bro.
Jeff, venye tukienda unawapigaga mavidevu hatu ulifanywa nini?
Mimi ni hitch nini? Amini wa red pill, red pill brother, red pill, boy child.
Haya wazi.
Guest wetu anafaa tuambie vile services zake anaweza get na mtu anaweza get services zake na
Oh, I'm a makeup artist. You can find me in Instagram as Touched by Morel. My email is also Touched by Morel. Kila kitu ni Touched by Morel. Ama my personal account on TikTok, Shaz Morel.
Amazing.
kabisa.
Huo ni kijana na glow.
Aya.
Amepigwa marita chap mavilimbwende.
Tuna sign out Mlami hapa.
Wazi peace.
Mimi natural wanashaga meno.
Wamama wanalia na kushaga meno.
Drew hapa.
Jo.
Charles hapa.
Jeff.
Haya.
Peace.
Big up Wilson mahali yako.
Yeah, man.
Manze.
A sponsor show next time. Wazi.
Abedi.
Na Abedi hapo.
Wazi.
Shirau leo.
Chirao.
Abedi mahali yako anaosha chuma iko tu sawa.
Sawa sawa.
Wazi man.